Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanamwambia Zuchu bwana kwamba inabidi afanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba inabidi afanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba mwanaume wake Diamond Platnumz kidogo jamani anapata chakula cha kutosha, kwa sababu mwambe inavyoonekana ni kwamba mwili wake unazidi kuisha every day. Watu wanasema kwamba jamaa anabaki mifupa. Jamaa anabaki mifupa kwa sababu eti hapati chakula cha kutosha. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini ndio hivyo. Wanasema kwamba jamaa hapati chakula cha kutosha, ndio maana mwili wake unazidi kukongoroka kila siku. Kuna picha ambazo Diamond Platnumz akaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa amevalia zake kipensi fulani hivi. Na watu wengi sana pia walishaga mwambia Diamond Platnumz kwamba bwana Simba, vipensi havikutoi kwa sababu mguu wako ni mwembamba sana. Vipensi havikutoi kwa sababu mguu wako ni mwembamba sana. Lakini pia si Diamond tu, hata Romy Jons pia naye mguu wake ni mwembamba sana. Kwa hiyo wanakuwa wanaambiwa kwamba bwana, vipensi hivi vinakuwa haviwatoi nyie kwa sababu miguu zenu kidogo ni miembamba. Lakini sasa wanaelewa kwani hawaelewi kabisa show. Na hapa bwana, kuna picha hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kuposti, alafu hapa naona wadaku wakaja wakaichukua, alafu na kumwambia tu Zuchu kwamba dia Zuchu, mpikie bwana hata supu jamani ya mbuzi kidogo miguu yake ijae. Huyu akaja akasema miguu haijai kwa supu. Anasema kwamba that is his body, na anajikubali mzee. Wewe endelea kuteseka tu na kelele, lakini miguu haiwezi kujaa kwa supu. Huyu akaja akasema kwamba tafuta pesa, unataka miguu ijae kwani yeye ni demu. Huyu akaja akasema kwamba miguu imezua taharuki mitandaoni, sitaki mguse komenti yangu. Huyu akaja akasema sitaki dhambi mimi, wacha nicheke tu alafu nipite kushoto. Huyu akaja akasema ni kama makongoro ya supu, kwa sababu kwamba utasikia nimempendea miguu sijampendea jina. Watu wanafiki. Eti utasikia Zuchu anakuambia kwamba mwanaume wangu mimi nimempendea miguu na sijampendea jina. Huyu akaja akasema kwamba siku ukiwa huna hela ya mchezo, kwamba uongo gani unamwambia kijumbe. Okay. Na mwingine pia akaja akasema ila wewe, akaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema kwamba Mondi kama Mondi, kwa sababu kwamba hayatuhusu hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanakuonea dogo, kwamba wanakuonea donge. Anasema wacha wahalalishe siku zote neema hatutaki imwangukie mwenza. Akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hebu mjitahidi kucomment na kulike, maana hawezi kupata umaarufu mpaka aanze kuchunguza miili ya watu. Tushamshtukia huyo, ana makasiriko. Huyu akaja akasema kwamba ukipenda ngono miguu lazima ikupe jibu. So huyu hapa anasema kwamba kwa mtu ambaye anapenda ngono miguu wake inakuwa miembamba. Do, mimi ndo nasikia leo hii. Kuna ile ya kwamba ukifanyaje, ukifanya sijui mapenzi sana miguu inatetemeka, sijui ukilewa, sijui ukifanya mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mshauri hata Paula ampikie Mario pia, maana pia Mario ni ana miguu kama fito. Akaja akasema tatizo kaka anapiga sana game. Sana yani. Kwamba okay, anasema kwamba tatizo kaka anapiga sana gym sana yani ya kujaza kifua tu. Hata akinywa supu itaishia kwa kifua. Kwamba jamaa anapiga sana gym kwa lengo la kujaza kifua, lakini anasahau miguu huku inaisha. Mtu kama Harmonize maana yake anapiga gym pote pote, piga gym ya miguu kuhakikisha kwamba ana balance body. Unaona bwana, lakini ukipiga tu chuma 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 kila siku lazima kifua kijae, alafu miguu ijinyonye. Wanasema nyama zote za chini zinakuja juu, unakuwa kama bouncer. Mwingine pia akaja akasema kwamba ikijaa si balaa hilo. Mwingine pia akaja akasema kwamba inatosha kwa sababu kwamba kutwa kucha Kurukakaru kurukuru jamani, anasema mastejini, anasema kwamba atapika saa ngapi hiyo supu. So hapa anasema kwamba Zuchu bwana kila siku yupo mastejini huko anapambana kuhakikisha kwamba muziki wake unafika mbali, mashow kama yote na nini. Atapika saa ngapi hiyo supu? Unaona bwana, atapika saa ngapi? Atapika saa ngapi hiyo supu? Lakini ndio hivyo, inabidi atenge muda wa kumpikia mwanaume wake. Kama watu ambavyo wanasema, ili mwanaume pia apate mwili kidogo. Haya bwana, lakini watu wanasema kwamba jamani wa hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye akaja akasema kwamba picha limekaa kama ukileta kwa wahuni tunaila na hatuoni na hatuoi mbinu. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba mvaage kulingana na miili yenu jamani. Ona upaja kama bunduki za maliasili. Yeye akaja akasema na nini lakini, kwa sababu kwamba haki imenichekesha sana. Kwa sababu bunduki za nini? Kwa sababu kwamba jamani sitaki kesi mie. Kwa sababu kwamba sasa awe na paja kubwa au dogo kuna faida gani ndugu yangu? Anasema kwamba hebu tueleze vizuri kijana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mavazi hayaendani na mwili wake. Kwa sababu kwamba sasa we mwenye upaja mkubwa kuja chimbo wahuni tukushone. Pia akaja akasema kwamba vaa wewe size yako alafu una hela uone kwamba alafu huna hela uone utakavyokuwa kaka. Kwamba bwana vaa size yako alafu huna hela uone utakavyokuwa. Yakaja akasema kwamba maskini sie tunaye huyu tu tunayejivunia na tunamuombea wakati wote. Mwaka wa 10 sasa, na anasema kwamba ni yeye tu Tanzania anatuwakilisha vizuri duniani kote. Huyu akaja akasema kwamba hii imeenda hii. Kwa sababu kwamba ila sasa hivi amekuwa kama amechanganyikiwa, hana tofauti mkubwa, kwamba ana utofauti mkubwa sana kwenye muziki wake. Tusimpe sifa tu bali anapokosea tumseme pia, maana anatuwakilisha kwenye baadhi ya nchi kwa kipaji chake kwa kimoja moto.